Niko na furaha kubwa, niko Garashi. Tumekusanya wamama wa baba wale flood persons, displaced persons kuweza kusaidiana. Nimeleta kutoka kwa ofisi yangu mattresses ili tuweze kupeana wale ambao waliweza kuingiliwa na maji kwao kabisa, wakasafishiwa kila kitu. Tutawapa godoro moja na mfuko wa chakula. Ule mfuko wa chakula uko na mchele ndani, uko na mafuta, uko na maharage. Julia kuzungumza nao, kuweza kushare nao ile dhiki iliyopata ya mafuriko, na nimekuja hapa nimezungumza, tumeelezana hasa mambo ya pesa za ofisi yangu. Nimepeana cheki hapa, wakajua pesa zinatoka kutoka kwa ofisi. These are grants, pesa ambazo tunawapa na hawaregeshi kwa ofisi. Kwa hivyo wameona tumepeana cheki nne hapa, na sasa hivi naenda kupeana magodoro ambao ni yale pale, familia kubwa wapate godoro, wale ambao walisafishiwa kila kitu kwa nyumba zao na mafuriko, alafu nipeane na chakula pia. So wengine watapata godoro na chakula, wengine watapata chakula, alafu tuende kutafuta vitu vingine tena tuwaletee. Hapa mimi Garashi niko nyumbani na nashukuru nilikutana na watu ambao tunafanya kazi na machifu na DCC ili tuone ni vipi katika rekodi zao zilizoleta kwa ofisi wale watu waliathirika zaidi, tuweze kusaidiana nao na tuone ni vipi tunaweza kuendelea kule mbele kwa wasaidia. Saizi ukame ndio umetokelezea badala ya mafuriko yote, hakuna mashamba saizi yako na chakula. Kwa hivyo nimekuja huku nimejionea mwenyewe, si ripoti ya kuambiwa. Itabidi tuende tuanze kupanga tena kuleta chakula Garashi na Magarini yote. Saizi hakuna mmea wowote nimeona kwa njia, distance yote ya over 100 kilometers ambayo nimekuja kutoka Kilifi mpaka hapa. Kwa hivyo ni kusaidiana, tumeona wamezungumza na nimeona mwenyewe. Kwa hivyo tuende kwa ofisi na tupange ni vipi tutapata chakula tunaweza kusaidiana. Sio kila kwa wakati, lakini katika ofisi yangu nitapanga niweze kurudi tena tuone ile chakula tutapata, niweze kuwaletea watu wa Garashi, watu wa Magarini na wale wote ambao walikuwa affected.
Kwa majina yangu Mama Helen Tabu Kadhua, naongea kama mama ambaye nimefaidika leo na cheki ya 100,000. Ni ya kikundi Undugu Welfare, ni kikundi ambacho ni cha kina mama Magarini nzima ambao wako na miradi yao waka-apply hizi pesa na saa hii tumepata. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana women rep wetu Mama Mbeyu, maana hata si mara ya kwanza hii kupata hii pesa, ni mara ya pili, na tuna miradi yetu inaendelea. Huyu mama azidi kuleta tena hizi cheki, maanake bado mama bado wako na shida zao na hizi pesa bado wanazitaka waendelee kupata, na sisi pia tutaziomba tena tupewe. Na huyu mama ni wa maana sana. Wa maana sana huyu mama. Asanteni.
Tunashukuru vile Mama Mbeyu ametutengenezea kutusaidia vile mashamba yalisombwa, manyumba yakaenda, lakini tumepata mattress na chakula kidogo. Tunaomba tu serikali izidi kutuangalia hivyo hivyo pia.
Mimi ninaitwa Kahonzi Kazungu Chengo. Ninakushukuru Mama Mbeyu, umetuletea matresi na chakula. Tunakushukuru sana, Mungu akuhase.
Kwa majina naitwa Gladys Nazi, ni mkazi wa Bura. Tumeathirika kwa mafuriko, lakini Mama Mbeyu ametuletea mattress, ametuletea net, ametuletea vitu vingi. Tunamshukuru sana Mama Mbeyu, hata akitaka ugavana tunampatia, yeye ni kiongozi mzuri kabisa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Salama Karisa kutoka Kolobani. Tunashukuru Mama Mbeyu ametuletea hizi mattress, alafu kuko na chakula pale tukakule. Tunashukuru sana kwa msaada wenye ametuletea. Mungu azidi kumbariki, pale alipotoa pazidi kubarikiwa.
Kwa hivyo namuombea Mungu, Mwenyezi Mungu amjaze, azidi kusaidia wamama kama hao. Wengine ni wajane, wengine ni mafundi, hata hawajui chakula watatoa wapi. Twashukuru sana.
Mwanangu hadi Usisukume mwenzio tafadhali.
Sagule Mbeyu Kongo kaindamera Mbeyu mwanyanje Mbeyu mbizo Sagula Mbeyu mbizo asena Sagula Mbeyu mbizo Ukisagula Mbeyu Kongo kaindamera Mbeyu mwanyanje Mbeyu mbizo.
Mwenye maendeleo yunombe yunde kilongozi muto mwenye maendeleo
Yunombe asena kilongozi muto
mwenye maendeleo yunombe yunde kilongozi muto mwenye maendeleo Marizoramana mwenye maendeleo Marizoramana mwenye maendeleo Marizoramana Mwenye maendeleo. Yuno Mbeyu nde kilongozi mudzo mwenye maendeleo. Yuno Mbeyu